Hii ni update kutoka Limo Media kwa kile ambacho kinaendelea kule jijini Arusha, ambapo madereva daladala jijini Arusha waungana na kugoma kufuatia kile wanachodai ni changamoto za ongezeko la bei ya mafuta, ambapo wao badala wapate faida basi wanapata hasara. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video yako. Baada ya hapo itakuja kengele, bonyeze kuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Ikiwa ni Mei 5, 2022, kutoka kule jijini Arusha, madereva wa daladala wanaofanya ruti zao kutokea katika stendi ya Kilombero kuelekea sehemu mbalimbali ikiwemo Usa na kwingineko wameungana na wamegoma kusafirisha abiria leo, huku wakitembea kwa makundi kama kuandamana, wakitaka serikali na taasisi husika ya nauli kwa usafirishaji labda iwapandishie nauli ili waweze kupata chochote kitu. Madereva hao wamesema mafuta yamepanda kutoka 2800 mpaka 3400 ikiwa ni ongezeko kubwa la bei, hivyo wanajikuta wanafanya kazi kama bure bila kupata chochote, huku mabosi wao wakitaka hesabu kama kawaida. Wale nauli mwanzo zilizokuwa 600 wameomba ziwe 1000 na wale zilizokuwa shilingi 400 wameomba ziwe shilingi 600. Mgomo huu umeleta taharuki jijini Arusha ambapo abiria wameonekana kupaza sauti zao, pia wakilalamika kuchelewa makazini na kwenye shughuli zao kwa kukosa usafiri. Madereva wameiomba serikali waongezee bei na huku abiria wakilia kwa serikali hiyo hiyo kuwa hali ngumu na hakuna usafiri.
Naitwa Fatuma. Mimi ni kondakta wa Usa River Katiti gari. Tumegoma kwa sababu mafuta yamepanda bei sana na nauli bado ziko chini, zimetumika ndani ya miaka 15. Nauli ni ile ile ndani ya miaka 15, mafuta yamepanda bei ile kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sababu tumeshindwa kufanya kazi kwa ajili ya matajiri wanalalamika hela zao hazifiki na sisi sheli hatupati chochote. Kwa hiyo tumeamua kugoma ili serikali tusaidie hili kwa sababu nauli ziko chini sana. Nauli ni 600 na haijapanda chochote. Nauli ni 600 kutoka hapa mpaka Usa River. Nauli haijapanda. Kwa hiyo serikali tuangalilie hapo kutoka Usa, kutoka Kilombero hapa mpaka Usa tunaomba iwe nauli 1000. Changamoto tunazokutana nazo makondakta ni pale tunapofanya kazi kwa ugumu, tunaombwa na abiria nauli ni hela ni ndogo, wana hela chache. Tunabidi tuwabebe hivyo hivyo, baadaye tunapata hasara sisi kwa sababu matajiri wanatushika sisi. Wanatushika na kusema sisi tunaficha hela, lakini hatuna chochote tunachoficha, ila ukweli ndio huo. Mafuta yaende sambamba na nauli.
Naitwa Omari Hamisi, ni dereva wa kwa Morombo. Tulichogomea, mafuta yamepanda zaidi sana. Mwanzo mafuta yalikuwa 2836, lakini kuanzia jana mafuta ni 3321. Kwa hiyo sisi ni changamoto kwenye biashara zetu. Tunafanya kazi mpaka jioni, hamna tunachokipata. Tunaweka mafuta yote inaishia hapo, hesabu ya bosi inapungua. Bado bosi ukimpelekea hesabu anakuambia yeye haijui, anataka kukuandika kwamba deni. Kwa hiyo sisi tunachoomba, hii nauli iliyoko imepandishwa itumike kuanzia kesho au kuanzia sasa hivi itumike. Alafu na matajiri nao watubalansie kidogo, watupunguzie angalau hata 5,000 itusaidie. Hamna tunachokipata. Nauli sasa hivi ni 400 bado ile ile. Nauli ni 400 bado abiria wanatomba 300. Watuwekee ile ile iliyoko imepanda, watuwekee ile iliyoko imepanda. Alafu na abiria kama atarizika angalau hata 600 kidogo inasaidia.
Hayo ndio basi yameweza kujiri na ni kazi yangu kukuletea wewe. Hii ni Limo Media, mimi ni Rehema Kavishe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.